Mimi nafikiri vitu vikubwa ambavyo vinachangia vijana wengi kuugua, cha kwanza kabisa ni kukosa elimu kama nilivyosema.
Mm.
Mm.
Cha pili, kitu kikubwa ambacho kinafanya vijana wengi waugue ni mtindo wa mapishi yetu ya sasa.
Mm.
Hakuna kitu ambacho kinaangamiza watu wengi kama vyakula vya kukaanga.
Ndio.
Mhm.
Vyakula vya kukaanga ni vibaya mno mno.
Sana.
Yaani kama mtu ananisikiliza leo hii akikuta chakula chochote kilichokaangwa kwenye mafuta ya mbegu, anavokila kile chakula ni sawa kama anavuta sigara.
Mm. Mm. Du.
Zile sumu zinazotoka kwenye sigara ni sumu zile zile zinazotengenezwa wakati mafuta yanatokota.
Mm.
Kibaya zaidi, zile sumu zinatoka kwenye yale mafuta na kuingia kwenye kile chakula kinachotokota kwenye yale mafuta. Kwa hiyo unapokula kiazi, unapokula muhogo, unapokula andazi, unapokula samaki, unapokula kuku aliyekaangwa kwenye mafuta mengi akawa anatokota, hasa mafuta yatokanayo na alizeti, pamba, soya, mahindi, ni hatari sana katika mwili wa binadamu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo vijana wengi wanadhurika sana na vyakula vya kukaanga.
Mm.
Nikwambie hilo.